Kilimo umeonya kuwa sekta ya kilimo inaelekea ukingoni kutokana na hatua ya serikali kushindwa kulipa madeni ya wakulima ya zaidi ya shilingi bilioni 12. Hali hii imezidi kuwa mbaya kutokana na mvua inayoendelea kunyesha ambayo imesomba mazao yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Shamilla Baraza na mengi zaidi.
Huku mojawapo ya ajenda kuu ya serikali ya Kenya Kwanza ikiwa ni kuimarisha usalama wa chakula nchini, muungano wa waajiri wa sekta ya kilimo umetoa onyo kuwa sekta ya kilimo upo ukingoni. Hii ni baada ya serikali kushindwa kulipa ushuru wa zaidi ya shilingi bilioni 12 inayodaiwa na wakulima. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa muungano huo Wesley Siele, baadhi ya wakulima wamelazimika kupunguza uzalishaji kutokana na kuongezeka kwa gharama ya uzalishaji.
The issue of the VAT refund to the exporters, you realize our members are mainly exporters to the European market. The VAT refund has not been done for a while. I think to a tune of 12 billion now still remains with the government. This is money that could be used to expand opportunities that will even create jobs. However, we haven't received the refund.
Akizungumza mjini Naivasha, Siele amedokeza kuwa mvua inayoendelea kunyesha imesababisha uharibifu mkubwa na kuibua hofu ya usalama wa chakula siku za usoni, akitaka serikali kuwafidia wakulima walioathirika na mafuriko, kwani wakulima wanakabiliwa na nyakati ngumu za kiuchumi.
The cereals, the maize farmers and the cereal growers, their product was submerged. The government probably needs to set up a fund that could help the agricultural sector again to revive, because as we talk now, a number of our members tell us that the production going forward is actually likely to drop because of the heavy rains.
Mwenyekiti wa muungano huo Kirimi Mpungu amedokeza kuwa hawajaridhishwa na baadhi ya vipengele vya mswada wa fedha, akiongeza kuwa sekta ya kilimo inakuza uchumi wa nchi. Kirimi vilevile amebainisha kuwa sekta ya mifugo imesahaulika licha ya kuwa na uwezo mkubwa.
One of the things that the members are keen to address is the various aspects of the finance bill, particularly 2024, that will affect their membership and their businesses going forward.
Shamilla Baraza, Look Up TV.